أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم.
Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu anasema rakatani muktasidatani litafakuri litafkiri fillah khairu min qiyami layli wa qalbu saa. Anasema ni khairu ya mwenye kuwa katika kiamu leili kuanzia zero mpaka alfajiri, na moyo wake iko katika ghafla, na moyo wake haiko connected na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafakuru fillah saa khairu min qiyam layl. Abu Darda anasema wewe kuikaa sehemu moja katika mswala wako, katika mswala ukianza kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adhama yake, ukubwa wake, utukufu wake, wamfikiria Mwenyezi Mungu kukumba wewe, wamfikiria Mwenyezi Mungu kukupa wewe neema ya Uislamu, ukafikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa neema ya imani, kukupa una afya nzuri, anakupa leo una macho mawili, una miguu mbili, ukabaki unafikiria haya neema Mwenyezi Mungu akupatia, ni khairu min qiyam layl, ni bora zaidi ya kusimama qiyam layl. Wewe kweli Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu. Na mkarimu ni nani? Mkarimu ni yule yuwatoa kabla hajaombwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema nyingi anatuneemesha nayo, nyingi tunazo mimi na wewe, hatukumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pumuzi tunaopumua hatujaenda kuremplir formalite kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Macho tunavyotizama, tuna macho mawili, tuna miguu miwili, tuna ulimi na teste guu ya chakula. Hii yote hatukwenda kuremplir formalite kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Karimun, Mwenyezi Mungu anakupatia ukarimu wake kabla hujamuomba. Ndio anaitwa karimu. Unataka kuwa mkarimu, unamuomba Mwenyezi Mungu, so ya Karim, ya Karim, utakuwa mkarimu. Mtume aliposema ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi sayyi'ati alhasanati tamuhuha wa khaliqun nas bi khuluqil hasan. Katika hadithi ilikuja mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu yoyote upatikanapo, sehemu ya siri na sehemu ya wazi. Unamcha Mwenyezi Mungu. Sehemu ya siri maana yake vipi? Uko sehemu hakuna yoyote ya kuona. Ulikuwa na mil opportunity ya kula, lakini unamcha Mwenyezi Mungu na waacha kula. Ulikuwa na mil opportunity ya kuzini, lakini unaacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ittaqillah haithu ma kunta. Ulikuwa na opportunity ya kuiba, unaziona pale ziko, hawajazihesabu zile pesa wala. Hata nikachukua ndani sana dolari hawatajua. Jua hawajazihesabu bado. Lakini ukaacha kuchukua kwa ajili ya kumwogopa nani? Allah. Ile ndio inaitwa ucha Mungu. Baada ya kosa lolote ufuatanishe mambo mazuri, mambo ya mema. Watu wanatumia ile hadithi wanasema, acha tuende zetu tufanye maasi, kisha tutatoa sadaka, kisha tutafanya jambo kadha kadha kadha. Ina alhasanati yudhhibna sayiat. Yani mambo ya kheri inaendaka kufuta mazambi. Kweli ukafanya mema yafuta maovu. Shida ile mema utafanya, je, itakubaliwa? Ndio hiyo kesho itakuwa sasa. Ili ipate kufuta mazambi, ili ipate kufuta makosa, ni lazima ikubaliwe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kati ya kutenda wema, kupupia kufanya mambo mazuri, na kati ya kujiziwia na mambo mabaya, wanachuoni walikuwa wanachagua kupupia kujiziwia na kufanya makosa badala ya kujipupia na kufanya nini? Mambo ya kheri. Kwa nini walikuwa wanafanya hivyo? Kwa kuwa kwa kufanya makosa hakuna sharti yoyote. Unapoanguka tu kwenye kosa moja kwa moja unaandikiwa kosa. Lakini unapofanya jambo la wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima angalie ikhlasi ile jambo unafanya. Kadiri ya gisi tutamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njo kadiri ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njo kadiri ya vile vile unaenda kujizuia na yote alikukataza. Njo kadiri utatekeleza aliyoamurisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaishi katika ghafla, kila mtu anafanya kisa anataka. Mwenyezi Mungu aliamurisha hivi, yana inanenyore. Mwenyezi Mungu alikataza hivi, anenyore. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa kuwa hamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angekuwa anamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angefanya hivyo, hangefanya hivyo. Mifano kidogo. Wabila mthilati tatadul masail. Kwa kutoa example, ndio watu wanafahamu mambo kunazungumza zaidi. Viongozi tuko na hapa. Tulipojua msimamo yao kuhusu usafi, watu wote wanaingia mstari, waingie kwenye mstari.
Kwa kuwa tunajua huya yao, tunajua hawa hawataki uchafu. Kila mtu anaingia wapi? Moja kwa moja kwenye mstari. Na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama tutamjua hakika kumjua, ni moja kwa moja makatazo yake tutayacha mbali na moja kwa moja maamrisho yake tutayatekeleza.